Machi 8 kila mwaka mataifa mbalimbali husherehekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani pamoja na haki zilizopatikana kwa bidii za wanawake, ikiwemo kuangazia changamoto ambazo bado ziko mbele katika kukomesha ubaguzi wa kijinsia katika nyanja zote za maisha. Kufuatia hatua hiyo, serikali ya mkoa wa Tabora imejipanga kuadhimisha siku hii kwa namna tofauti kwa kutambua na kuthamini mchango wa wanawake kwenye jamii. Hivyo, katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya ameeleza umuhimu wa kuadhimisha siku hii.
Lengo la maadhimisho ya siku hii ni kutathmini utekelezaji wa ajenda ya usawa wa kijinsia, haki na uwezeshaji wa wanawake katika masuala ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni nchini. Lakini malengo mahususi ni pamoja na ushiriki mpana wa jamii na wadau katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2025. Kwa sababu hii inahitaji wadau mbalimbali washiriki. Wasiposhiriki kwa nafasi zao, inakuwa ni vigumu kutekeleza azimio hilo la Umoja wa Mataifa. Kuunganisha nguvu na rasilimali za wadau mbalimbali katika kuhamasisha, kuelimisha na kuchukua hatua za pamoja za kuleta usawa wa kijinsia, haki na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Lakini tatu, kujenga uelewa wa pamoja miongoni mwa wadau na kuhakikisha maandalizi ya maadhimisho yanafanyika kwa ufanisi. Lakini mwisho, kuunganisha nguvu za wizara, mikoa na wadau mbalimbali kutoa taarifa za mikakati na afua mbalimbali zinazolenga kukuza usawa wa kijinsia kupitia maadhimisho. Kwa hiyo hili ni kubwa ambalo kama nilivyosema, lazima tujue kwamba wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya chini kabisa kule kwenye kijiji, unaopanda kwenye kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa, kutoka mkoa unaenda kwenye taifa. Sasa kila mdau ana wajibu gani wa kuhakikisha kwamba maadhimisho haya ya siku ya wanawake yanakuwa na manufaa, lakini kuyaishi yale ambayo yanatokana na sera na mikakati mbalimbali iliyowekwa kwa ajili ya kumlinda mwanamke na akiwemo mtoto wa kike. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Maadhimisho haya kwa mwaka 2025 yanalenga kuhamasisha jamii kukuza usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake, wasichana na wanaume kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Takwimu zinaonesha jinsia ya kike huathirika zaidi na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hivyo Dr. Mboya akasisitiza kupitia maadhimisho hayo kutoa elimu kukomesha vitendo hivyo.
Hii ni utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba jumla ya wanawake 9933 na wanaume 857 wamefanyiwa aina mbalimbali za ukatili katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2024. Na takwimu hii hata ukiangalia kwenye mataifa mbalimbali, hata kwenye ngazi ya kimataifa, inaonyesha wanawake na watoto ndio wanaongoza kwa vitendo vya ukatili. Wanaume kwa sababu wanaweza wakapambana navyo kwa kulingana na anayetaka kufanya kidogo, wanaweza wakahimili vile vihatarishi. Kwa hiyo unakuta ukiangalia takwimu za nchi nyingi unakuta wanawake ndio wanakabiliwa na hivi vitendo zaidi. Lakini takwimu hizi zinaonyesha jinsia ya kike ndio inayoongoza kufanyiwa vitendo vya ukatili kama nilivyosema, ukilinganisha na jinsia ya kiume. Kutokana na hali hiyo, tutumie kipindi hiki cha maadhimisho kuhamasisha jamii kuhusu kupinga matukio yote ya ukatili kwa jamii na kusimamia maadili yetu ili kulinda kizazi chetu kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo tunategemea mchango wa mwananchi mmoja mmoja, tunategemea mchango wa wadau mbalimbali kuweza kutafakari kwa kina namna ya kukabiliana na vitendo hivi. Kila mchango wa kila mmoja ni muhimu sana ili serikali iweze kuzingatia katika utekelezaji. Lakini haki na usawa unasimamiwa kwa kupitia taasisi zilizo ndani ya mkoa zinazotoa msaada wa kisheria bure kwa makundi yote, hasa ambayo hayana uwezo wa kugharimia huduma za kisheria au mawakili. Na mimi nitoe wito, kama kuna mwanamke yeyote ambaye amekosa msaada wa kisheria, basi awasiliane na afisa ustawi wa jamii wa mkoa wetu wa Tabora au maafisa ustawi wa jamii wa wilaya ili waweze kuwatambua na kuwasaidia katika kupata huduma za kisheria.
Aidha, mila na desturi kandamizi imekuwa kikwazo kwa wanawake.
Katika mjadala wetu lazima tuangalie vitendo vile ambavyo viko nje ya maadili, yale masuala yote ambayo ni ukiukwaji wa maadili ya Mtanzania Na namna yanavyomwathiri mwanamke na mtoto wa kike. Tunajinasuaje katika hali hiyo? Sasa sisi wadau lazima tujadiliane, tuone namna ya kumnasua mwanamke na mtoto wa kike, hasa wale ambao wameshazama katika mila na desturi za kigeni ambazo katika maadili ya Mtanzania haziruhusiwi. Kwa hiyo nadhani ni jambo nzuri tulijadili na ni vizuri tutumie sana wote tufikirie kwa makini. Tutumie fikra tumbuizi. Fikra tumbuizi kwa maana ya kufikiria kwa undani ili tuweze kupata ufumbuzi wa masuala ambayo yote ambayo yanamwathiri mwanamke.
Hata hivyo, maadhimisho haya siku ya wanawake duniani kwa mkoa wa Tabora yatafanyika wilayani Nzega, kikanda yatafanyika mkoani Kigoma na kitaifa yatafanyika mkoani Arusha, ambapo baadhi ya wanawake kutoka mkoa wa Tabora watakwenda kushiriki maadhimisho hayo kitaifa, ikiwa ni pamoja na kutangaza bidhaa za asali na karanga. Kutokea mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Mtazamaji, hii ni Mabadiliko Chanya TV, mimi na wewe tupige hatua pamoja.